Kenyatta, macho mtukufu gavana wa Kisii kwa ground yangu. Mimi nataka kusema hivi, Wakikuyu wenzangu, bado hamujalia, mtakumbuka mlevi babangu. Niliwaambia kwamba maisha imekuwa nadra na Ruto ameacha kuomba na siku hizi haombi kwa sababu deal alimaliza. Kuyu wenzangu, mambo ya Probox na Sienta na Wish na magari ya Kahaya ni magari zenu. Murkomen amejipanga na rais kunyanyasa Wakikuyu. Hiyo ndio kweli ya mambo. Tumeona mabasi ikiua watu. Kuna basi ilibeba na maji kule Garissa. Kwani huyo pia ilikuwa Probox ama ilikuwa Sienta ama ilikuwa Noah? Wakikuyu lazima mujipange, na usipojipanga mtarajia miaka 100 nje ya serikali kuumia na kusafa. Saa hii mnaambia sijui mambo ya Probox inandolewa, na si Probox ndio inaua watu. Si tumeona gari ya uchukuzi ikaua watu. Kwani hii 50 50 polisi inarogota kwa Sienta, inamerogota kwa matatu. Lazima ufikirie kwa mbali ya kwamba tumekuja tena 202 baada ya kusumbuka kwa sika serikali ya Moi miaka 24, ni Muluya, ni Mkisii, ni Mjaluo ndio walishikana mkono kukomboa Mkikuyu kwa mkono ya serikali mbaya ya KANU. Sasa tumekuja tena 202, kila kabila ilikuwepo kwa serikali. Angalia wizara zote, kama ni minister gani, wote kila kabila waliingia ndani. Uende kila kabila zote walikuwa katika serikali ya Kibaki. Kwa sababu gani? Wakenya walijiungana pamoja, asua jamii ya Western na jamii ya Nyanza, tukakubalia ya kwamba tunatengeneza Kenya ambayo iko na sura ya sauti ya mwananchi na sura ya Kenya. So Wakikuyu, mkombozi wenu ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Huyo ndio dawa ambayo itawakomboa, na ni mkono safi, hajawahi ibia mtu lolote na hana deni la mtu lolote. Kama Jimmy Wanjigi alisababisha Uhuru Kenyatta kuwa rais, kwa nini yeye asikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya? Juzi alisaidia kina Ruto akakuwa rais, ni nini yeye mwenyewe asikuwe rais? So lazima tufikirie kwa mbali ya kwamba sisi kama walala oi, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kule kuchao nasemaga kwamba hatuna deni. Pili, mambo ya mikopo astahili kukopa hapa Kenya, ya kwamba uchumi iko mahali sawasawa, inastahili sisi wenyewe tujiendeleze kama taifa. Wacha EPR, mtu anakuambia kwamba anataka kujenga, anakujenga, kwani mimi najua na Ruto wapi? Pesa yangu ambayo ananikata kwa mambo ya unga na karo ya shule, mimi nitajua nyumba yangu iko wapi? Alafu wewe pia umeweka kichwa kubwa unasema Ruto anakujengea nyumba. Wewe ni kumbavu kiasi gani? Unasema mimi Ruto ako kazi anakujengea nyumba. Ndugu yangu, ishi kwenu, kama huna kwenu, lipa nyumba ya Kikuyu na nyumba ya kabila zingine ishi. Siku yako ikifika tutakupeleka mbinguni uende pumzike kwa Mungu. Mambo ya nyumba ya Ruto hakuna. Nikimalizia nasema hivi. Wakikuyu, mchague Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Huyo ndio kiongozi akili iko timamu. Huyo ndio kiongozi ako na ajenda maalum ya kukomboa Kenya. Ako na ajenda maalum ya kuleta mageuzi na mabadiliko ya uchumi. Wachana hawa pastors. Bishop siku hizi amechoka. Ndugu zangu wa Kikuyu, Uhuru Kenyatta aliwaonya, mkasema wao mnataka pesa ambayo inalipuka kama popcorn. Pap, si alikuwa anatoa milioni 5, milioni 10, sasa iko wapi? Anarudisha kwa magari zenu, anarudisha kwa land tax, anarudisha kwa ushuru, anarudisha kwa kila kitu. Mr. Speaker, nikimalizia, Ruto mwenyewe amesimama juu ya magari akisema ya kwamba atateremsha gharama ya maisha na bei ya petroli. Sasa hii petroli hiyo moja ambayo tunaongelea ni 205. Kwani si alipata kwa 159? Kwani nani muizi? Si ni yeye? Alafu wewe pia Mkikuyu unasema unangoja Ruto. Wewe ni kumbafu bwana. Chagua Jimmy Wanjigi bwana. Acha ujinga. Lazima tubadilishe nchi yetu bwana. Mambo ya gharama ya masomo imepanda maradufu. Mambo ya afya imepanda maradufu. Mambo ya NHIF sasa wameondoa Mr. Speaker, pesa zote wameweka kwa tumbo zao, wanaanza sijui universal health check. Hakuna mtu atalipa kitu kama hiyo. We cannot pay. Hautatuiba kila kona. Unatuiba kwa ushuru, unatuiba kwa matatu, unatuiba kwa fuel. Saa hii Ruto ataenda tax ya kwamba kama mimi niko na mke na Mr. Speaker kuna mke, anakuja anabisha usiku tem tem, kama kuna mume na mke tax, kwa sababu utafanya mapenzi, anaweka tax ya mapenzi. Hiyo ndio amebaki. Atatembea kila nyumba usiku tek tek, ukifungua ana confirm mume na mke sawa, ushuru iko hapo, kwa sababu lazima mfanye mapenzi kwa hiyo nyumba, na weka ushuru ya mapenzi. So mnataka kulipa nini? Lazima tukue very very careful na William Ruto, kwa sababu hiyo ndio kenye imebaki Mr. Speaker kuleta. Tusimame nyuma ya mchapakazi, kiongozi mkono yake iko safi, amekubalika.
Na hii ni serikali ya Jubilee, serikali ya ODM. Jimmy Wanjigi na ODM ni kitu kimoja. Kama si wale wakora tu ndio walifukuza ODM, Jimmy Wanjigi ni ODM. So tujipange mheshimiwa na Jimmy Wanjigi, tuchague mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Asanteni sana na Mungu awabariki.